Kumfunua uso ndio nikaona hii uso ni ya mamangu.
Mm.
Na amefunga macho vizuri sana, hata huwezi kusema kuna mahali alikuwa na pain, unaona.
Mm. Mm.
Mimi kurudi hii side ingine, nikaanza sasa, nikaangalia sasa, unaona uso wake nikaa iko kule chini, kitumbo kiko huku hivi juu. Nikaanza kushindwa hii, kwani tumbo naye
Mm. Kama mtu wa mimba.
kufinya finya tumbo hivi nasikia kunalia magrasi ndani ya tumbo.
Glass.
Mimi nikashindwa, haikuwa ni mama kwanza alirogwa kitambo akufe ama nini. Bwanangu kuja mazishi kwanza, wakati alisikia mamangu alikufa, mimi sijui ni wazimu gani ulimuingia kwa kichwa, sijui kama alidhani hata sisi wenyewe ni kukufa tunakufa ama ni nini kili happen.
Mm.
He, mtoto kwenda kukojoa, mtoto ananiambia mama, makojo yangu itoki, sijui nasikia uchungu, sijui nini. Hapo hapo nikaona niangalie huyu mtoto shida yake, shida ya huyu mtoto ni nini.
Mm.
Kuangalia, unaona sehemu yote ya uzazi ya mtoto imefungana yote.
Mm. My story edition. Today I am here with Naomi. This is a home of human incest stories. We make sure that you get the best from us. If you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Now guys, Naomi was married. She was in marriage, and the husband tried to rape their child. She's here. She's going to tell us more about that. But the fact is, the husband slept with their child, their own biological daughter, was 3 years with some months, and put a super glue in her private parts. Karibu sana Naomi, waambie jina yako.
Asante. Majina naitwa Naomi Wambui.
Mhm,
Mimi ni mzaliwa wa Lale huko Njoro, lakini nimezaliwa nikiwa mtoto wa kwanza kwa watoto sita, na nikalelewa huko na mamangu na babangu.
mhm, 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 mhm,
Although tulirudingi tukatoka huko, nikafika darasa la tano kwanza.
mhm,
Tukatoka huko juu ya clashes yenye ilikuwanga huko ya 2007.
mhm.
Tukajipata tumeenda Kinangop side za
Kidogo tu, pandisha sauti kidogo, alafu utakonde ionekane isi sauti.
yeah.
Endelea.
Tukajipata side za South Kinangop mahali kunaitwa Wakanywa, ndiko tulipelekangwa na mama yetu.
Mm, mm,
Wakati huo nilikuwa msichana mdogo kaa naenda 17 to 16, nilikuwa 16 naenda 17 hapo.
mm, mm, mm,
Wakati tulienda huko kulikuwa na mashida zingine zilikuwa huko mingi juu mamake mamangu alikuwa, yani sasa acha nimuite shosho, alikuwanga mama mmoja alikuwa mzee, hata angeweza sisi wenyewe kusaidia juu kufika huko hata kanyumba kenye alikuwa anakaa alituambia huku kwangu hamwezi lala, labda niwatafutie mahali wa kuenda kulala.
mm. Shosho. Mm, mm, mm,
Akatutafutia sisi tukaenda. Tuligongwa na baridi hiyo usiku, tukalala njaa.
mm,
Asubuhi yake tukaamka, sasa shosho ndio akaanza kuita wamama huko hiyo area, mtoto wangu alikuja hivi na hivi.
mm, mm,
Sasa tukaanza kukaa ni kama tunachangiwa ndio at least tupate mpaka vyombo vya kulalia, vya kukulia hivyo.
mm,
Tukaanza kufanyanga vibarua huko na mamangu. Unajua sasa hatungerudi shule juu kule kulikuwa na vita bado, na tu mama angeweza kuendea transfer yetu ya shule huko.
mm, mhm,
Sasa sisi tuligonga kazi huko almost 6 months tukifanya kazi ya vibarua za shamba.
mm,
Alafu juu mamangu alikuwa na shida ya macho, so hakuwa na make sana sana kulima. So mimi ndio nilikuwa nalima nakaa nikaa mimi ndio nashughulikia hii familia yetu sasa ya watoto wengine.
mm,
Sisi tukakaa, nikakaa niko huko kwa vibarua, nikaona mimi kazi ya kibarua, acha niende nitafute kazi ingine at least niende nione kama nitaweza kusimamia mama kiasi.
mm, mm, mm,
Ndio nikajipata Nairobi, nimeenda kutafuta kazi ya maid, nikaenda na nikapata.
mm,
Mahali niliajiriwa kazi, niliona okay, mimi sikujua kama mimi nilibebwa vibaya ama ndivyo ilikuwa, lakini nilikuwa nalipwa pesa kidogo sana.
mm,
Imagine hata ingeweza kulipa house rent ya nyumba yenye mama alikuwa anafanya.
mm.
Alafu juu nilikuwa mdogo, sikuwa na ID, sikuwa na, so nilikuwa sasa naenda kuturn 18, so sikuwa nayo.
Ulikuwa miaka ngapi? Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Nilikuwa nalipwa 1500.
When was that? Ilikuwa lini?
Kulikuwa kitu 2008, 2008.
Oh, okay. Mhm.
Saa mi venye nilifanya kazi na nilijivumilia juu nilifanya hiyo kazi almost 5 months, nikaona kama inisaidie hata mimi, na sasa hata nilishaanza anza Wakati niliajiliwango ile kazi, nikafika hata miaka yangu ya teenager ati so unaweza receive, alafu sina pesa ya kujibuyia pad, so nikitumia mamu zile pesa zote mimi nabaki sina.
Mm, mm, Mm. Mm.
So ilibidi hata mimi mwenyewe niachane hiyo kazi nirudi home. Niende nikatafute hata afadhali ile tulikuwa tunalipwa 200 per day, ilikuwa at least pesa mingi kushinda hii.
Mm. Mm.
Mimi nikarudi nyumbani. Sasa mimi nilikuwa home, tulikuwa tunaenda kuchota maji.
Mm.
Wakati mimi nikitoka kuchota maji ndio niliona mbaba alikuwa amevaa, wacha mimi niache kwanza kumuita mbaba juu niliona mumama.
Mm.
Alikuwa amevaa nguo hizi za Wakorino zenye huwa zinapigwa pasi hivi, unaziona zinaekeleanwa hivi.
Mm. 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 Mhm.
Alafu alikuwa ananikaa nikaa kikofia kya mauzi hivi.
Mm. Mm.
Nikimwangalia venye anakanyanga ni kama nasikia uchungu chini, ni kama yani, alafu nikimwangalia tu ile ya serious naona kaa namjua.
Mm.
Sasa mimi venye chenye kilikuwa kinanivuta nimwangalie angalie sana ni vile alikuwa anatembea tembea, naona ni weird, yani si kuna kitu yenye anatembea venye si normal, unaona.
Mm. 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 Mm.
Ah, mi nikaachana na yeye na nikasema wacha tu niende zangu juu huyu ni mpita njia, si nikaenda.
Mm.
Nikasikia nimeitwa huku nyuma. Kujipindua nikaangalia sasa mwenye aliniita nikaona ni huyu sasa, huyu mama mwenye naona ndiye ananiita.
Mm. Mm.
Nikaona ananifanya fanya hivi sasa, si nikaona nimkaribie niende nimuone vizuri. Kwenda, imagine nilipatanga ni babangu amevaa nguo za mama.
Ati
Alafu anashindwa kutembea, alikuwa ni babangu, alafu anashindwa kutembea, namuuliza daddy, ni nini miguu?
babako.
Daddy alicollapse, akazimika, yani akakaa ni kaa amefaint.
Mm.
Sasa nikaita mum, kuita mum kujua miguu zimefura, hata haziwezi weza kukanyaga chini.
Mm.
So tukamchukua tukampeleka hosi.
Mm.
Kupeleka daddy hosi alikuwa anatolewa mamiba zingine zilikuwa, alafu huku kwa uso alikuwa anakaa ni kaa amekatakatwa.
Na mbona alikuwa amevaa hizo nguo?
Sasa hiyo ndio tulikuja kumuuliza baadaye after tulimtoa hosi tukamrudisha kwa nyumba. Tukamuuliza, na hizi nguo zenye ulikuwa umevaa ulikuwa umetoa wapi?
Mm.
Daddy akatuambia ati aliona kulikuwa tembe uchi, afadhali avae hizo nguo. Tukamuuliza ulitoa wapi? Ati venye ati alienda akapatana na hawa wenye walikuwa wapiganaji, saa venye alitandikwa, akanyang'anywa manguo, akanyang'anywa viatu na akaambiwa asipite kwa barabara, ati akipita kwa barabara atakufia hapo mbele.
Mm. Mm.
So ilibidi aingie ndani ya msitu.
Mm. Mm.
Venye aliingia ndani ya msitu akiwa uchi ndivyo alienda akapata nguo zimefichwa, yeye akavaa na akatokelezea nazo.
Mm. Mm.
Alafu yeye sisi tunajua alikuwa amejuanga mahali alikuwa ametoa bibi yake, so ndo maana alitufuata kule.
Mm. Mm.
Sisi tukakaa na daddy, alafu sasa sisi hatukujuanga tumepeleka daddy hospitali atibiwe ugonjwa yenye maybe, unajua tulimpeleka akatibiwe ugonjwa yenye tulikuwa tunaona iko juu, so tulikuwa tunasema shughulikia miguu, shughulikia hizi vidonda, unaona, bila kujua na huko ndani kuna venye alikuwa amegongwa, alikuwa anaumia.
Mm. Mm.
Wenye tulienda na mbele kukakaa na daddy alienda akapona, ukaona hana vidonda, hana nini, sasa unaona sasa ako sawa, lakini alishika nikaa anashikwa na mambo ya kusahau sahau hivi, anaenda kusahau, anasahau.
Mm. Mm. Mm.
Unapata sometimes kaa kuna siku moja aliniambianga ati anataka nimsaidie maji ya kunywa, nikaendea maji na nikamletea, akaniambia ati akakunywa na akamaliza, akaniuliza, "Wambui, nilikuambia unipe maji nikunywe ukakataa kunipea maji," na ashakunywa. Sasa nikaanza kumuuliza, "Ai, uko na shida gani sasa juu?"
Mm. Mm.
Alafu ilikuwa mara ya kwanza, mi mara ya kwanza nikasema, ya pili nikasema, ya tatu hata nikaona mimi nikaona kama sasa hii imeenda ikafika mahali ikakuwa ni serious. Lakini mimi nilienda nikaona sasa hii life juu daddy amerudi, mama ako hapa, wacha mimi nishike njia niende zangu nitafute tafute kazi mahali kwingine wakiwa wawili hivi sasa wataweza kusaidiana na mimi sasa niende at least hata mimi nimekuwa mtu mkubwa nijitafutie mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nilienda nikajipata nimeitiwa kazi Nairobi tena mahali kulikuwa kunaitwa Buruburu sijui phase 3, alafu tukarudi tukahamanga huko tukapelekwa Embakasi mahali tu nilikuwa nafanya kazi, walihama wakanipeleka Embakasi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mahali nilikuwa nafanya kazi, tulienda nikafanya kazi almost
Ya nyumba.
nikafanya kazi almost one year.
Mm.
Nikiwa huko nikaona nichukue ID, nikachukua ID. Nikaendelea tu kufanya kazi. Kuna vile nilikuwa naambia huyu mama wa nyumba juu huyu sasa naye alikuwa ananipa, huyu alikuwa ananipa 5,000, nikamwambia nipeange 2,000 per month, 3,000 ananiwekea.
Mm.
So hizo 2,000 nilikuwa nazitumia mathe, alafu sasa na hizi zingine ananiwekea, unaona.
Mm.
Sasa kuna mahali tulifika mahali mtu ni mtu, mnaenda mnakosana, alafu unajua huwezi taka kufanyia mtu.
Mm. Mm.
Heshima ndogo ndogo na ni kwake.
Mm.
So mimi nikamwambia nihesabie pesa zangu nijue kama ni home ama ni mahali nitaenda, akanihesabia pesa zangu.
Mm.
Mimi nilienda Embakasi nikatafuta kanyumba kalikuwanga kasingle, nikalipa na nikanunua ka mattress na mtungi na blanketi, tusufuria na nikanunua blow dry na vichanuo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaanzanga juu nilikuwa najua kushukanga two lines, sikuwanga najua sasa sana sana kushuka zingine.
Mm. Ulikuwa unajua kushuka?
Sasa mimi nikaanza kufanyanga watoto blow dry, kuwashuka lines za shule. Nikakaa ni kama ninaenda hivyo nikisucceeding, ai nikaona by the way hata kazi ya maid haikuwa poa, nikaa haikuwa mzuri.
Mm.
Sasa wasichana wenye nilikuwa napea kazi hapo wao, watoto wakiwa wengi nawapea kazi, wanakuja tunashukashukana hizo nywele. Sasa ndio walinifunza tena kushuka nywele za aina zingine.
Mm. Mm.
Niko tu kwa ile salon nilikafanya kazi kakapiki vizuri sana mpaka tulijipata tunafanyanga kazi hapo kwa wasichana wanne.
Mm. Salon ilikuwa yako?
Kasalon kalikuwa kangu saa venye kalienda kakuanga kakubwa sasa nikajipata sasa hata niko na wasichana wengine wa ile hapo nimeajiri kazi hapo. Tukafanya vizuri, tukafanya vizuri, lakini hapo hivyo mahali nilikuwa nafanya kazi niliendanga hapo. Kuna kijana alikuwa anakuja hapo akiwa makanga. Nilikuwa namtengeneza dreadlocks.
Mm.
Na tukajuana na huyo kijana muda mrefu sana, lakini siku moja huyo kijana alikuja akadai kwake kumefungwa, anataka nimsaidie mahali anaweza lala kabla kwake kufungulia, lakini mimi sikuwa najua haswa ni yenye huyu jamaa alikuwa na so unaona sasa ni ule usichana ujinga hujai patana na mambo kaa haya, sasa unaona ni sawa tu akuja alalange kwangu.
Mm. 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 Mm.
Si kijana akakuja mwezi wa kwanza hatoki, ya pili hatoki.
Mm.
Sasa mimi nikakaa ni kama nilioanga, nikaa nilioa. Na tukakaa na jamaa, mimi sasa nikaona sasa hata namfukuza aende wapi. Mimi mwenyewe ndio nilimka sasa nikimwambia sasa nikianza kumwambia ni kama makelele hapo.
Mm.
Unaona kila mtu atakuja sasa asaidia jamaa, aseme huyu ndio awacha basi nimuoe tu. Nikaa tu hivyo nilimuoa.
Mm.
Mimi tukakaa na jamaa wangu.
Mm.
Sasa tujui tulikaa sana huyu jamaa nikaa bibi na bwana. Tukakaa huko lakini jamaa juu kushindanga akiambiwa na watu.
Na hakuwa analipa hata rent?
Sasa wakati aliingia sasa officially akajua sasa yeye atakuwa anakaa hapo, alikuwa anasaidia kulipa hiyo rent.
Mm.
Nikilipa hii mwezi analipa hii mwezi ingine. Sasa venye jamaa alikaa akaanza kusemewa na vijana wenzake, wewe umeolewa, sijui nini, sijui nini. Sasa jamaa akaniambia tuhame kule, anasikia aibu. Tuhame kule, tutafute mahali kwingine kwa kukaa. Anioe sasa mimi anioe. Tukatoka huko, tukaenda Kangemi, ndio nakaenda sasa akatafuta kanyumba kengine.
Mm.
So unajua vitu zenye nilikuwa nazo kule ilibidi zingine nipea wasichana wenye tulikuwa tunafanya na wao kazi. Juu sasa unaenda kuolewa na vitu shwari.
Mm. Vitu zako.
Sasa
Nikaa unajioa.
ilibidi niwapee wengine. Sasa unaona ka vitu hizi za salon, mwingine nampea hii, nampea hii, wewe enda uanzishe kako kazi katashika. Mimi nilibebanga tu blow dry peke yake, lakini dryer niliuzanga zote.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda mpaka huko. Mimi nikakaa nikaa nimeolewa sasa nimeolewa officially huku sasa. Mimi nikiwa mwezi wa kwanza wa pili, mimi nilianza kusikia tu, yani unaona mwili ni wewe umebeba lakini unasikia ni kama si yako, ni kama ni mgonjwa, ni kama si mgonjwa.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia nipeleke hospitali, nikaenda hospitali, daktari akaniambia niko na mimba. Alafu kujifikiria vizuri nikaona hiyo mimba yangu ilikuwa na kitu miezi 2.
Mm.
Vile niliendelea kukaa na huyo jamaa hata sikumaliza mwezi. Mimi nilianza tu kusikia roho yangu tu inamchukia tu for no reason.
Mm.
Kumchukia tu, kumchukia tu. Imagine jamaa alienda kazi, akapata siyuko, nishaenda, mimi nishaenda, nikapack vitu zangu, nikarudi tu kwetu, nikaenda home, nikarudi home.
Mm. Mm. Kurudi kwenu.
Mimi kwenda home na hapo, nikaenda sasa hapo sasa ndio mamangu alikuwanga sana, ananipelea story, wakati wewe uliendanga, ukakaa kaa miezi 6 7, babako naye ati alipatanga kazi Githunguri, ati kazi ya kuchuna majani, na kutoka wakati huo hajai rudi.
Mm. Mm.
Ati tena juzi nilipigiwa simu, nikaambiwa niende nimuone, ati alishaanza kuwa mwenda wazimu, sijui anakula matakataka kwa mapipa, sijui nini.
Mm. Mm. Mm.
Ati yeye akaenda akamuona venye alimuongelesha mbebe, akakataa, yani alikaa alikuwa anamtandika, so mama akashindwa.
Mm. Mm.
Sasa kurudi kwake alirudi akuje anitafute ndio tumuendee, tumpeleke hata ni Mathare, aende akaange huko.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikashindwa sasa hizi nazo ni za wapi?
Mimi alafu sasa kuangalia mambo venye nilikuwa namuona ako na stress, nikaona haki nikimpea tena stress zingine nimwambie niko na mimba, mimi mahali nitamaliziwa sijui ni wapi.
Mm. Mm.
So ilibidi sasa mimi tena nianze kusaka kazi ingine. Nikapata tena beshte yangu mwingine, nikamwambia natafuta kazi, na nitafutie mahali naweza enda kazi yoyote tu. Sasa sahii hata sikatai yenye tu nitapata. Imagine hata sikuulizanga ni kazi gani ninaenda. Nikaambiwa Naivasha kuna kazi, niteremke na niende haraka. Hata nilibeba mpaka manguo. Nikaenda hakuna kurudi.
Mm. Mm.
Nikaenda mimi kazi yenye nilienda tena. Nilienda nikapata kazi yenye ninapewa ni kazi ya bar.
Mm.
Mimi sijaiuza bar. Sijaiingia bar.
Na sasa hiyo uko na mimba.
Sahii niko na mimba. Alafu kuenda sana, alafu mimi si ati hata nilikuwa nimesoma hivi. Nilikuwa mtoto wa class 5, although nilikuwa naenda class 6. Naenda kufika huko, mwenye bar amechukua stock yote ananipatia kifunguo.
Mm.
Na ameniandikia prices zote za pombe. Mimi niliingia huko ndani nikajifungia ndani. Sasa mimi mtu akiniitisha pombe kwanza naangalia hapo ni ya pesa ngapi, namwambia nipe pesa alafu sasa nimpatie. Nikafanya kazi na ni kama na uchungu mingi sana juu sikuanga najuanga sana sana mimi. Alafu kukaanisha na walevi stori zingine hata hazikubambi.
Mm.
Alafu sikuanga na mahali kwa kuishi. Sasa ilibidi nipewe ndoo yenye ilikuwa inakaa na wao wasichana juu hao wasichana wenye walikuwa service, hao wasichana walikuwa service walikuwa na makwao huko.
Mm. Wale wa baa.
So ilibidi mimi sasa nikaange kwa ile nyumba ya kulala.
Mm.
Mimi ilibidi nilikaanga kwa ile nyumba ya kulala.
Mm.
Mimi nimeuza hiyo bar. Sasa ilienda sasa nikashika, sasa nikajua kunaendanga hivi, hata natoka kwa hiyo counter nawapelekea na mimba yangu imefika huko.
Mm.
Nimefikisha miezi 9 kwa hiyo bar. Siku yenye nilienda kuzaa ndio nilipigianga mamangu simu na nikamwambia niko na mimba na sasa niko maternity na ninaelekea kupata mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Saa hiyo nampigia simu nikiwa na uchungu, mamangu akakuja. Akaniambia haina shida, wewe pata mtoto, ukipata mtoto tutaongea.
Mm.
Tutaongea. Nikapata mtoto wa kike, nikamwita mamangu.
Mm.
Nikarudi tena the same same kwa ile bar.
Mm.
Nimelea huyu mtoto kwa hiyo bar mpaka amefikisha miaka 5.
Mm.
Nikiwa kwa hiyo bar bado tu wakati nilikuwa naleanga tu mtoto juu ametembea, ameenda shule, niko tu kwa hiyo bar.
Mm.
Kuna jamaa mmoja hapo tulijuananga na yeye kwa hiyo bar, na tulijuananga na yeye kutoka nikiwa na hiyo mimba.
Mm.
Alikuwa sasa ndio sasa alikuja akaanza kunipea story ati sijui mbona unakataanga nikuoe, ati huyu mtoto sasa unataka kumlelea kwa hii bar, alafu na yeye tena aanze kuuza hii bar sijui nini nini.
Mm. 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 Mm.
Haki yenyewe nikaonanga hata story zenye ananipea nikaonanga ni kama ni ukweli, na mimi juu hata mimi sikulelewa kwa bar yenyewe hiyo vita si poa.
Mm.
Hata afadhali niolewe niende nitoe mtoto wangu hapa tukaange na yeye na watu.
Mm.
Sasa mimi nikaolewa tena na jamaa hivyo, mimi nikaenda. Lakini
Na ule wa kwanza mlikuwa mnaongea, ulimwambia umezaa ama
siwezi kumwambia, mimi sikumwambia. Alafu ukweli enyewe nikaa tulikuwa tumechokeshana sisi wote wawili juu venye nilienda hakunitafuta.
hakupigia simu?
Hakunitafuta na mimi sikumtafuta. Although mimi nilienda ile laini nilikuwa nayo ya Safaricom ya simu nikaitupa na nikaitupa kabisa. Yaani nilisikia tu sitaki mambo yake.
Mm.
Mimi nilienda nikaitupa nikaitupa tu kabisa, mimi nikaenda nikachukua nikanunua laini nyingine.
Mm. Oh.
Sasa tena huyu na yeye venye alikuja akanioa, mimi nikaona kama ni nyumba analipa tu vizuri, mtoto wangu hana madharau na yeye, kwanza hata alikuwa anampenda sana mtoto, anamsomesha mwenyewe.
Mm.
Ilibidi niseme yenyewe hata kama ni wewe ungefanya nini?
Mm. Mm.
Ningevumilia tu kwa ile ndoa.
Mhm.
Nilienda hivyo nikajipata nimejifungua mtoto mwingine wa kike ambaye tulirudi tukaita mama yake.
Mm.
Mama yake mama huyu bwana sasa.
Oh, mama ya huyo bwana. Mm. Mm.
Sasa after kuzaa huyo mtoto, wakati mimi nilizaa huyu mtoto wangu wa pili, mtoto akakua akiwa na kitu miaka 2 hivi, na yeye mama yangu akajifungua mtoto mwingine wa kijana, na although akanipigia simu na nikaenda.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sisi kwetu hatunanga kijana, huyo tu ndio alizaliwa huko akiwa mtoto wa kijana.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikaenda na nikaona mtoto tena nikarudi. Mimi kurudi nikaanza kushikangwa na ugonjwa wa kuanguka anguka peke yangu, hii ni tangu kifafa, unaona.
Mm. Mm.
Kwenda hospitali daktari akaniambia ni pressure yangu iko na shida juu pressure yangu inaanguka chini, inajipata mpaka imefika 20 something, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa daktari akaniambia kitu yenye naweza fanya juu mimi ni young, niweze tu kupata mtoto tugawane hii pressure ne. Nikamwambia kama hiyo ndio dawa na niko na bonus niende nipate mtoto. Mimi nilienda.
Mm.
So huyu mtoto mwingine wangu wa tatu nilimzaa kwa okay, nilimzaa tu kwa sababu tu ya ile ya sitaki hata mimi kuanguka nisianguke jikoni mara hii ingine ilikuwa tu tugawane, nilimzaa kwa kupenda kwangu.
Mm.
Kwanza mtoto wangu wa tatu. Mtoto wa tatu na bado ni mtoto wa kike sana. Watatu, wakati huo mtoto wangu alikuwa kitu miezi 6, alikuwa anaenda miezi 7 hapo.
Mm.
Mimi niko na sister yangu ambaye
So ukizaa third born, second born alikuwa miezi 6. Ama unamaanisha nini?
ha? Mtoto wangu huyu wa mwisho akiwa na kitu miezi 6, huyu wa third born akiwa na kitu miezi 6.
Oh, okay. Mm. Mm.
Kuna sister yangu alikuwanga class 6 wakati huo.
Mm.
Akanipigianga simu saa 10 ya usiku na nikachukua. Akaniuliza kama mum ako kwangu. Nikamwambia bado. Akaniambia Wambui, mama alienda sijui kibarua, sijui wapi na bado hajarudi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi hiyo story sijui. Nikamuuliza walienda na nani?
Mm.
Akaniambia mwenye walienda naye. Nikamwambia wewe fanya hivi, enda kwa huyu msichana wenye walienda na yeye, umpe simu tuongee na yeye, aniambie mahali alimwacha.
Mm. Mm. Mm.
Msichana kupatiwa simu aliniuliza kama mama yangu ni mtoto.
Ati?
Nimwangaliange venye nataka.
Mm.
Na kama nasikia nampenda sana,
Na ni sister yako mdogo?
huyo msichana mwenye walikuwa wameenda na mama.
Mm.
Ati kama nasikia nampenda sana, niende nimchukue, nimweke kwangu.
Mm.
Nikashindwa ai, kwani hapa kuna kitu kinafichwa. Mimi sikutaka kubishananga naye, nikaambia huyu sister yangu wewe fanya hivi, rudi kwa ploti.
Mm.
Kwa hiyo ploti kuna vijana wengine wawili tulikuwanga tunakaa na wao kwa hiyo ploti, ambao walikuwa ni kama family friends.
Mm.
Juu walikuwa wanashinda kushinda kutembelea tembelea mama hivi.
Mm. Mm.
Nikamwambia aende kwa wao, akaenda. Nikaongea na wao. Nikawaambia nyi fanyeni hivi, kuteni huyo msichana juu mimi si yuko hapo available. Nyinyi mwende mumkute, mumuulize mahali madhe yako. Si msichana akatusi wale vijana pia.
Mm.
Si msichana akatandikwa.
Mm.
Msichana akatandikwa. Sasa hiyo tunaongelelea mwaka ya 2020 wakati tulikuwa na corona.
Mm. Mm. Mm.
Msichana kutandikwa aliwaambia hapana, wacheni kunichapa tena, cheni uonyeshe mahali huyo mama ako. Si akawatoa kwa nyumba.
Mm.
Na unasikia sasa ni saa 11 inaelekea, akawapeleka place inaitangwa Ihindu.
Mm. Mm.
Akijuanga tu vizuri hata hiyo Ihindu si hapo mahali alikuwa amemwacha.
Mm.
Akawapingisha baridi. Alafu sistangu na huyu amebeba huyu mtoto mwingine kwa mgongo, na za hiyo usiku yote na hiyo baridi yote inakuanga hivyo.
Mm.
Akawaongesha baridi. Mimi nikapigiwa simu tena ati sasa venye walimgongesha baridi sasa walimshika wamchape vizuri, hata wewe unatubeba vibaya.
Mm. Mm.
Msichana akamwambia kujeni, kujeni waonyeshe, kujeni, wacheni kunichapa tena, kujeni. Akaenda akaonyesha mahali alikuwa ameficha kiatu, kiatu kimoja kwanza, si zote mbili, kiatu na jacket. Mimi nikapigiwa simu nikaambiwa ati tumepata kiatu moja na jacket.
Mm. Ya mama yako.
Sijui na kamask, aka kamask ka corona.
Mm.
Ai, nikashindwa. Ai, huku sasa na baridi hiyo na jacket hana.
Mm. Mm.
Ai,
Mm.
mimi ilibidi nipande gari, nipande mpaka hapo.
Mm.
Nikaenda mahali hapo, nikapata huyo msichana hapo. Aku msichana nikafupi, lakini kalikuwa kanaongea venye kanataka.
Mm.
Mimi nilikasirika venye huyu msichana alikuwa ananitusi tu.
Mm.
Yaani for no reason ananitusi, ati nikaa mimi ni nafanga nichukuange mamangu nimbebanga kama venye nimebeba huyu mtoto kwa mgongo, nishindange naye hapo, niache kushinda nikaenda kutafuta mamangu usiku.
Mm.
Hao vijana walikuwa na karungu, walikuwa nako, nikachukua ako karungu nikamgonga karungu kwa kichwa, si ndio msichana akaanguka.
Mm. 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 Mm.
Msichana kuanguka akaniambia, kuja nikuonyeshe mahali mamako ako na ukimpata amekufa hata mimi unikufe, lakini uniue, lakini usinigonge tena, usinigonge tena.
Right. Mm.
Si ndio huyo mimi nikateremka nikapelekwa. Mimi nilipelekangwa nyumba moja ilikuwa ni ploti, unaona ploti.
Mm. Mm.
Ploti imetengenezwa nyumba moja laini moja, lakini hizo nyumba zote zilikuwa zimemaliziwa na zikafungwa vizuri na kufuli, lakini nyumba moja ilikuwa nyumba namba 7 haikuwa imefungwa.
Mm. Oh. Mhm.
Msichana akaingia.
Msichana kuingia sasa, unaona ukiingia ndani ya nyumba, ujuangi ndani, wewe huoni kitu.
Mm.
Mimi sikuwa naona kitu.
Mm. Mm.
Huyo msichana aliingia akaenda akafika kuona, alafu akarudi akaslide kuona, nikaona amekaa na ukuta hivyo, akiwa ameslide hivyo, akiwa amekaa akakaa chini, nikashindwa nini kimemshangaza.
Mm. Mm.
Si ni mimi sasa na mimi nijipindue hii side nyingine nione cha ameona.
Mm. Mm.
Mimi wacha nikwambie, sikuona kaa ni mtu.
Mm.
Nilionanga nikaa aina ya kitu imewekwa hapo.
Mm.
Mimi mpaka macho ikaacha kuona, nikafaint mwenyewe.
Mm. Mm.
Nikachukuliwa nikatolewa nje. Hapo nje kulikuwa na shimo ya maji, sister yangu alikuwa anachota maji hapo wakinimwagilianga. Na nilikaa kaa 30 minutes kaa sijaamka.
Mm.
Mimi venye niliamka, kitu cha kwanza niliulizanga sister yangu, na wewe nikuulize, mama akitoka home kwani alikuwa na mimba?
Mm.
Sister yangu akaniambia ati hata mimi ndivyo, hivyo ndivyo mimi nashangaa.
Ati mimba.
Juu mimi kitu yenye niliona pale ndani, ai sikuona nikaa alikuwa mtu hivi nini.
Mm. Ako na mimba.
Nikarudi ndani, nikarudi ndani.
Mm.
Kurudi kule ndani, nikaenda kwanza kitu cha kwanza, so juu sasa unaona hakuwa na nguo, walikuwa wamemfunika na kileso cha Masai, nikaenda nikamfunua uso sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kumfunua uso ndio nikaona hii uso ni ya mamangu.
Mm.
Na amefunga macho vizuri sana, hata huwezi kusema kuna mahali alikuwa na pain, unaona.
Mm. Mm.
Mimi kurudi hii side nyingine, nikaanza sasa, nikaangalia sasa, unaona uso wake nikaa iko kule chini, kitumbo kiko huku hivi juu. Nikaanza kushindwa hii, kwani tumbo naye
Mm. Kama mtu wa mimba.
kufinya finya tumbo hivi nasikia kunalia magrasses ndani ya tumbo.
Glass.
Mimi nikashindwa, haikuwa ni mama kwanza alirogwa kitambo akufe ama nini?
Mm.
Si ndio sasa nikafikiria hapa hivi kwa miguu, katikati ya miguu nifunue hii leso, niangalie nione haswa hizi vitu zimeingilia juu.
Mm.
Unaona ukifunua tumbo, tumbo hakuna mahali imekatwa ati zikuwe ziliingililia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio ulipata alikuwa anampitishia kwa sehemu yake ya siri hizi chupa nikaa zilikuwa wanagonga, zinaenda zikikufianga na huko ndani. Chupa zilikuwa zimewekwa chupa mingi hivi.
Hey. Hey.
Mimi nilikaa hivi kwanza,
Yaani huyo msichana alifanya hizo vitu.
nikaa si ya kufanya.
Mm?
Juu mimi nilikaa, nilimwangalia tu hivi.
Mm.
Mimi wakati nilitoka nje, wakati nilienda, nilifaint nikiwa nje, nikirudi ndani nilimpata hata yeye amelala ile side ingine, lakini alikuwa na bleed juu nilikuwa naona damu inatoka kwa kichwa inateremka na nina simiti hivi.
Mm. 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 Mm.
Na mimi nisiulize ni nini imehappen.
Damu ilikuwa inateremka.
Sikuuliza ni kwa nini kwa saa hiyo. Sasa wakati niliona sasa venye mama yako ndivyo nilikaa hivyo nikafikiria, nikajiuliza.
Mm.
Huyu demu aliniambia nimuue kama mama atakuwa amekufa. Nikijifikiria vizuri nikaona huyu demu si kama yeye aliua. Lakini hiyo nilikuja kufikiria after. Nilikuja kufikiria after.
Mm.
Juu mimi kitu ya kwanza nilifikiria nichukue mawe nimgonge hapo mahali amelala. Hii kichwa itoboke hata yeye waende wazikwe na wao. Mbaba mwingine alikuwa hapo akaniambia hapana, msichana wewe tulia. Huyu madam hawezi kuwa yeye anaweza make kuweka hizi chupa zote ndani ya tumbo ya mtu hivi.
Mm. Mm.
Tufanye hivi, huyu msichana apelekwe hospitali apone, apeane wenye walifanya nini, walifanya hivi.
Mm. Mm.
Si mimi nikatoka nje sasa nigojee na hawa CID wa polisi wakuja wachukue mwili.
Na alikuwa amekufa kabisa.
Wakuja wachukue mwili.
Na huyo msichana kwanza nikuulize, Naomi, mlikuwa mnaitana aje?
Hata hakuna, ni kama hapana, hakuwa anaishi na mamangu.
Alikuwa anaishi tu na mama yako?
Ni kama mko kwa, so unaona nini za plot, aina za plot.
Mm.
Mimi naishi kwa ile plot na wewe unaishi kwa hii plot ingine, so tunajuana na kazi yenye tunafanyanga tunaendanga pamoja, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So okay, na kazi yenye nafanya ni the same na yenye wewe unafanyanga. So mimi niende pale nione kuna kibarua nikuje nikuite. Sasa mimi niende nikupange hizi zote.
Mm. Okay.
Mimi nikagojea CID wakakuja na wasaidi wakakuja wakabeba mama na wakabeba huyu madam na akapelekwa hospitali, akaenda akatibiwa, akapona, akapelekwa sel.
Mm. Mm.
Na yeye mama sasa mimi nikaanza kushughulika venye sasa nitazika mama. Venye nilienda mochari nikaekesha, mimi nilienda nikaandikisha ma statement zingine hapo zilikuwa tulikuwa na vijana makubwa sana tulikuwa tunasaini makaratasi zinaandikwa kwa makaratasi zinakaa magazeti venye zilikuwa kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kaambiwa sisi tujifanyie hakuna kitu kimehappen na hatutaki revenge, ndio waweze kupata wenye walifanya hiyo kazi. Sisi tukarudi.
Mm.
Lakini daktari wa mochari waliniambia wao hawawezi wakaweka hiyo mwili vizuri unless kwanza nipeleke 10,000 ndio mwili ifanyiwe postmortem.
Mm. Mm.
Mimi nikasema ni sawa, na wala ujua wakati huo hakukuanga na mahali mtu ati Unafanya kazi. Kwanza saa hiyo nilikuanga blocked, hata sikuanga mahali naenda kazi, nilikuwa nakaa kwa nyumba.
Mm. Mm.
Ilibidi nikuje sasa nichukue watoto wangu nipande na wao home, niende sasa nilikuwa watoto watatu.
Sasa hiyo ulikuwa na watatu. Mm.
Sasa nienda nika-arrange venye sasa kule kutazikanwa, mimi nikaenda.
So alizikwa kwa shosho.
Hapana, mimi kwenda home nilienda nikaona juu sina pesa, niende kwa chief anipe barua nichangishe huko kwanza nipate hii 10K.
Mm. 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 10K. Mm.
Niende mama aende afanyiwe postmortem. Mimi nikaenda nikazipata, tukachangisha na hao vijana na sister yangu na mimi tukaenda tukazipata, tukapeleka mochari, na nikaambiwa niende na mtu mmoja wa familia wa kukubali hiyo mwili ni ukweli ni ya mama yetu.
Mm.
So ilibidi niende na huyu sister yangu pia tu bado tukaenda naye, tukaambiwa tuka confirm, tukaambiwa tukae nje afanyiwe postmortem.
Mm. Mm.
Sisi tukakaa.
Mm.
Mama yetu akafanyiwa postmortem na tukaletewa hizo glass na ndoo hapo, tukaambiwa hizo glasses ndio zilikuwa zimetolewa kwa tumbo na hizo glasses zilikuwa za aina za chupa za pombe.
Mm. Mm.
Alafu huyo daktari wa postmortem akasema mama yetu hajauawa kwa sababu hizo glass.
Mm.
Hizo glass aliwekwa kwa sababu alikuwa amerapiwa, ni kama wafiche evidence walikuwa wamemrape, unaona? Mama yetu alikufa kwa sababu ya kunyongwa. Walimshika mdomo na mapua ndio akose hewa akakufa. Sasa ile kushindwa kubreathe hiyo ndio ilimuua.
Mm. Mm.
After sasa amekufa ndio walimtendea hiyo unyama yote.
Kumrape.
Walikuwa wamemrape na si ati alikuwa mtu mmoja, walikuwa wengi.
Mm.
So hapo ndipo nilikuja nikaona ni kama huyu demu hakuwa anajua chenye alikuwa anasema juu wenyewe hii kurape na kunyonga, huyu demu angefanya hiyo kazi yote.
Mm. Mm. Mm.
Mimi wakati tulifanya postmortem nilitoka huko.
Mm. Na alikuwa na miaka ngapi akikufa?
Mamangu alikuwa na miaka 49.
Okay. Mm.
Nilitoka huko tukapanda gari.
Mm.
Kufika hiyo place yenye mama nilimpatanga, nikashuka.
Mm.
Nikaambia sister yangu, wewe panda. Najua kwa mara yangu ya kwanza kuingia kwa bar, nilienda nikiingia kwa bar fulani ilikuwa hapo juu, obvious nilijua hizo chupa zilitoka kwa hiyo bar.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nikaingia kwa hao bar. Mimi kuingia hapo nikaona kwanza nikaangalia angalia wenye wamelewa lewa sana, nione mahali nitaenda nikae.
Mm.
Nikaenda nikakaa kwa wazee fulani walikuwa hapo, nikasema nipewe soda.
Mm. Mm. Mm.
Nikapewa huyo mzee akaniuliza ati, "Wewe madam, si ungekunywa pombe na wewe tuone nani atakufa leo?"
Mm.
Nikamuuliza, "Unaongelelea nini?"
Mm.
Akaniambia ati huku kuna mama aliuawa pale, alikuwa Mokorino juzi, ati na msichana wenye walikuwa na yeye alikuja tu hapa akaitisha pombe, akarudi akatuma vijana hapo akawaambia huyu mama alikuwa na shilingi 300 na simu yake, waende wapate pesa ya kukunywa pombe.
Mm.
Sasa kwanza hata nilikasirika mara 20 na 10 juu. Sasa huyu ananiambia hata hiyo hivyo ndivyo nilikuwa nataka kujua na hata sijamuuliza, ashaniambia.
Mm. Mm. Mm.
So mamangu ni kama alikufanga hiyo 300 ya kibarua na kasimu kadhaa.
Mm.
Mimi hata hiyo soda hata sikuikunywa, hata sikuilipa, nikatoka nikaenda mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Nikaona makasiriko yangu yote walimuibia, walitaka waibe hiyo 300, so hata waliiba, lakini mama na yeye jua aliwajua, ndio maana walimfanya hivyo.
So unataka kumuibia ya 300. Mm. Mm. Mm.
Mimi kabidi niende sasa kwa pasta, niende sasa pasta anishughulikie venye mambo atazikwa juu sasa unaona yeye ndio mambo yote, mimi sina hati.
Mm. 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 Mm.
Nikaenda nikamwambia pasta, akaniambia kwanza pasta hata nikanyangishia mbali sana, akaniambia nyamazia hapo, hiyo stori yote najua na mimi siwezi fanya mazishi kama hiyo.
Mm.
Nikamuuliza shida iko wapi?
Mm.
Akaniambia huyo mama yako alikufia karibu na alikufia hapo kwa baa, ni kumaanisha alikuwa kwa baa kukunywa pombe. Nikamwambia hapana pasta, postmortem imesema mama hakuwa mama hata hiyo postmortem hakuna mahali ilikuwa imesema mama alikuwa mlevi.
Mm. Mm. But alikuwanga anakunywa.
Hakuwa na mamangu alikuwa mkulima, hakuanga anakunywa pombe.
Mm. Mm.
Akaniambia ati yeye hata kama hakuwa mlevi alikufia kwa baa hapo karibu na baa akifanya nini. Sasa mimi nikakosa majibu ya kumrudishia juu Na chenye nilimuuliza, angekuwa ni mama yako akufia karibu na hapo, ungemtupa mochari ama ungefanya nini?
Mm. Mm.
Akaniambia ndio nitafuta pasta mwingine ndio amzike.
Mm.
Mimi nikaachana na pasta, mimi nikarudi nyumbani. Nikaenda nikaanza kuchangisha pesa tena. Mimi nikipata pesa ya sanduku nanunua. Nikipata ya nguo kuvalisha mama nanunua.
Mm.
Nikipata ya kununua ile ingine nanunua. Hata hizo nikapata ya ku
Na siblings wako walikuwa wapi? Fanya hizo vitu peke yako.
walikuwa tu sasa unaona huyu mwenye alikuwa nyuma yangu ni huyu sister yangu mwenye alikuwa class 6. Huyu mwingine mwenye alikuwa amenifuata mimi mwenye katikati ya huyu wa 6 na mimi sasa.
Mm.
Huyu alikuwanga ameenda kitambo kitambo, hata mama kama bado hajakufa juu.
Mm.
Akasemanga ati ameenda kutafuta kazi na mpaka wa leo hajawahi kurudi home.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa tu na hao wengine hao wadogo na huyu sasa huyu mwenye alikuwa class 6 tujue huyu sasa ndiye alikuwa mkubwa.
Mm. Oh, okay.
Sasa si hiyo maneno tulikuwa tunafanya na wao.
So burden yote ilikuwa kwako. Mm.
Mimi nikachukuana na marafiki hivyo nikalipa gari ya mochari siku ya kuendea mum, nikaenda nikasign, nikapewa permit, nikapewa mwili, tukamuona hapo, tukapanda gari, tukarudi.
Mm.
Mimi nilikuwa nimeacha nimesema huko kwa Kanywa kunakuwa na kaburi huko, wanichimbia kaburi huko inalipangwa punch na nikalipa.
Mm.
Sasa mimi nilienda direct. Sasa huyu mtu wa mochari ndiye anakuanga na gari, ndiye anakuwa na hii crane ya kuteremsha mwili. So mimi nilienda, nilimwambia aende direct akuwa ameifixed.
Mm. Mm.
Juu huku hakuna watu wa kuimba, hakuna watu wa kuomba, hakuna watu sijui.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilienda, halafu stress zingine sikuwa nazo. Mamangu akiwanga uhai alikuwanga ananiambia kulingana na mashida zenye tulikuwa tunapitianga, alikuwa ananiambianga yeye wakati atakufa, hata nisikie nitampea umbwa za jirani zimkule, nisiwahi sikia nikiwa na shida, bora nisiwahi peana watoto wake, unaona.
Mm.
So mimi nilikuwa naona kitu yenye naachiwa ni watoto ndio wa maana.
Mm. Mm.
So hata wewe mwenye umeenda, ushaenda, ukienda ukienda umeenda.
Mm. Mm.
Saa tulienda tukamteremsha, tukamzika bila anything.
So ulimzika wapi?
Kwa Kanywa, kaburi ya Gwakanywa. Tulimzika kaburi inaitwa Gwakanywa, Kinangop, huku South Kinangop za serikali.
Za serikali. Mbona mngemzika huko?
Kwa shosho, huko kwa shosho angepata place ya kuzikwa juu hata shosho, huyo shosho mahali alikuwa anakaa ni kanyumba alikuwa amepewa.
Mm. Shosho ya kuzaa mama.
Kanyumba alikuwa amepewa.
Na baba hakumkujia daddy?
Babangu sasa.
Mm.
Sasa ujua tu kuanza tu kumeka hata kuendea daddy mahali alikuwangu, unasikia daddy alishanga kuwa mwenda wazimu.
Lakini si alikuwa na kwao.
Daddy alikuanga na kwao by the way na huku Njoro, although huku kwao kwenye alikuanga anaishi huku kwao.
Mm.
Sasa huko mimi sasa huko unaweza ungeenda huko kwa nani sasa kama mimi ningeenda kwa nani juu sisi huko kwenye tulikuwa tunakaa tulikaanga nyumba za kurent.
Mm. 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 Mm.
Ndio tutoke na huko tukuje na huku. Sasa na mama daddy alikuanga amekufa na babake bado alikuwa anakufa na babangu nao walikuanga brothers wawili.
Okay. Mm. Oh.
Sasa ningeenda kwa nani?
Mm. Mm.
Na huyo brothers wake, na huyo brother yake mimi sikuwa najuanga mahali anakaanga.
Mm. So mm.
So mimi ilibidi nimzike huko. Mimi wakati nilimaliza nirudi nyumbani. Wakati huo saa wakati sasa hatukuwa pamoja, huyu bwanangu hakukuja mazishi.
Na bwana yako mlikuwa pamoja bado?
Tulikuwa pamoja yes kwa nyumba, lakini bwanangu hakuja mazishi.
Mm. Mm.
Kwanza wakati alisikia mamangu alikufa, mimi sijui ni wazimu gani ulimuingia kwa kichwa. Sijui kama alidhani hata sisi wenyewe ni kukufa tunakufa ama ni nini kili happen.
Mm.
Mpaka mazishi hakukuja. Wakati nilizika mama nilichukua watoto. Sasa watoto wao wa mama kwanza ningewachia nani? Si niwabebe sasa niteremke na wao kwangu.
Mm.
Kwenda na watoto kwangu mimi nilipata bwana amekaa hivi kwa kiti. Anatingisha tu kichwa na mguu ananiuliza, "He, mumekuja?" Nikamwambia eh. Akaniuliza tena, "He, mumekuja?"
Mhm.
Nikamwambia yes, nimesema tumekuja.
Mm.
Akaniambia, "He, na mnaweza kuja."
Mm.
Nikashindwa hii. Ati tunasema nini? Nimesema na mnaweza kuja. Kuuliza kuwa ulikuwa unataka aje?
Mm.
Tusikuje ama?
Mm.
Ungesema tusikuje tungekuja, tungekaa huko.
Mm.
Akaniambia hapana. Mimi nikaenda na huko ndani, nikaacha watoto hapo. Venye niliacha watoto hapo, kauliza sister yangu mkubwa, aliuliza sister yangu mkubwa, ati kama unaweza, unafeel kama unaweza taka kwenda kutembelea mama yako mahali alienda. Na ni huyu aliuliza huyu sister yangu hivyo.
Bwanako anauliza sister yako.
Sasa sister yangu naye kwanza akakumbuka mahali ameacha mama yake, alafu anamuuliza mahali ameenda.
Mm.
Hakumrudishia, alitoka nje akaanza kulilia na huko nje.
Mm. Mm.
Na mimi sikumwendea juu mtoto nilikuwa yani nimeshinda nikimpanguza machozi mara, nikamwambia hata wewe lia, hujatosheleka bado, wewe lia mpaka ikwishe.
Mm.
Mimi nikarudi kwa nyumba, nikakaa hapo, nikangoja. Huyu mzee akatoka akaenda. Wacha mzee aende akunywe. Wacha hiyo usiku tupatwe vita.
Mm.
Na tuligonga gongwa, tukivumilianga, tukakaa mwezi wa kwanza, matusi ilikuwa inatembea huko.
Mm.
Mwezi wa pili, tukienda mwezi wa tatu, kuna mahali nilikuwa nimeomba shule. Mimi sijui inasemanga kama ni ile inaitangwa bahati mzuri ama ni ile bahati mbaya.
Mm.
Hapo sijaielewa vizuri. Niliitwa shule, mahali nilikuwa nimeombea huyu sister yangu shule aende boarding class 8.
Mm. Mm. Mm.
Nilimvukisha darasa la 7 aende darasa la 8.
Mm.
Juu alikuwa mwerevu, mimi nilidai anakujanga namba 1 darasa la 6, akaenda la 7, darasa la 7 ndio alikuwa anakuja namba 1, na alikuwa anakuja namba 1 darasa la 6, so hakusoma darasa la 7.
Mm. Mm. Mm.
Mahali niliitwa kuenda kufanyiwa, aende afanyiwe interview, alienda akapita. Sasa mimi shida yangu ilikuwa hii moja. Tulikuwa tumeachana na huyu mzee, tulikuwa tumekofilia, yani tulikuwa tumekosana kosana na yeye kwa nyumba kama jana.
Mm.
Akaniambia yeye ataenda. Akachukua mizigo yake leo asubuhi na akaenda. Na the same same day ndivyo nilikuwa napeleka mtoto interview.
Mm.
Sasa yeye alienda, nikamngojea aende na hakuwa anajua kuna mahali naenda.
Mm.
Nikamngojea aende, alafu sasa mimi nikakata nikachukua mtoto nikaenda.
Mm.
Sasa mimi mahali nilikuwa shule kule, nilikuwa nadhani sasa na yeye mzee ameenda kabisa.
Mm.
Kumbe hakuna mahali ameenda. Mimi nilifanyisha mtoto interview, mtoto akapita na nikamwacha shule. Sasa nikurudi nyumbani.
Mm.
Kurudi nyumbani naambiwa na watoto wale wengine, mtoto fulani hayuko.
Mm.
Ako wapi? Ati baba yake alimbeba, wakaenda na yeye, hata alibebwa tu hivyo akiwa mchafu.
Okay.
Alafu shida ni ile tena, nayo ilikuwanga shida ile kubwa kabisa.
Mm.
Mimi wakati tuliishi na yeye alikuwa ananiambianga tu kwetu ni mahali fulani. Sikuwahi kanyagisha miguu zangu huko.
Mm.
Alikuwanga ananiambia kwetu ni mahali, na hiyo mahali fulani unajua unaweza ambia mtu kwetu ni Nairobi na hujui Nairobi ni kubwa, mahali unaenda kumpata ni wapi.
Mm. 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 Mm.
Sasa ilibidi nilikuwanga na namba za brother yake.
Mm.
Ikabidi nitafute, na hiyo namba ni bahati tu ya Mungu juu yeye ndio alitumianga simu yangu kupigia brother yake. Sasa hiyo namba nikaisave.
Ndio
Na sana sana angepatanga nimesave namba hata kama ni yake na ya mamake, alikuwanga na delete zile namba kutoka kwa simu yangu.
Mm.
So ilibidi ile nikasave ni kama mtu mwingine, yani mtu hawezi elewa ni nani.
Mm.
Nikaenda nikachukua hiyo namba nikampigia. Na sasa hiyo nimesumbukana hiyo yote, sikuanga nakumbuka hiyo namba niko nayo.
Mm.
Naenda kuangalia karibu a month nikitafutanga tu hiyo namba.
Mm. Na mtoto sasa hiyo amepotea.
Na huyo mtoto sasa hiyo hayuko kwa nyumba. Nimeripoti kila mahali, hakuna mahali najua mtoto.
Eh.
Hata wao wenyewe walikuwa wananiuliza kwani ulikuwa umeolewa na nani, hata sijui, ati sijui sasa unataka tukusaidie tutamtoa wapi? Yenyewe naona hata mimi mwenyewe niko na makosa.
Mm.
Nikapatanga hiyo namba nikapigianga brother yake simu, brother yake akaniambililia kwao ni wapi. Na sasa hiyo brother yake alikuanga na huku Ukambani huko, alikuanga shule huko.
Mm.
Ikabidi sasa niende mpaka alini direct mpaka huko. Kufika kwao, ninaenda nikachukua polisi mmoja hapo kwao, tuingie na yeye huko ndani.
Mm.
Tukaingia. Alafu mimi sijui kama ni huyu brother yao alikuwa anawapigia simu anawaambia nakuja.
Mm.
Mimi nilikuwa very surprised venye niliingia huko, mama yake na kijana. Hata kwa gate nileta mtoto kwa gate haraka haraka, ndio huyu mtoto wako, hatutaki vita, ndio huyu mtoto wako.
Okay.
Mimi wote wawili wakuja, wote wawili wakisemanga pole sana.
Mama ndiye alileta ama kijana jamaa?
Mimi nikafikiria hawa wamesikia uoga kwa sababu wameona huyu askari.
Mm.
Hai, nilikuwa na askari mmoja.
Oh, ulikuwa na askari? Mm.
Nikamwambia tukatoka hapo na huyo askari kidogo, tukateremka mpaka chini huko. Nikamwambia juu wamenipea mtoto, mimi sitaki ugomvi na wao, wacha mimi niende na mtoto wangu na wewe urudi kazini mwako. Nikachukua pikipiki. Hapo mahali kulikuwa mbali.
Mm.
Kupanda tu motorbike, hata tukuwa tumeenda ka distance karefu, mtoto akaniambia yeye anataka kususu.
Mm. Mm. Mm.
Si nishukisha mtoto chini ya, alikuwa na miaka 3 na kitu, 5 to 6 months.
Alikuwa miaka ngapi?
Miaka 3 na nusu ama miezi 5.
So alibeba mtoto wake mwenyewe mwenye mlikuwa mmezaa na yeye ndiye alikuwa amebeba.
Mwenye kwanza ameitwa mama yake huyo.
Oh, okay. Mm.
Mtoto akaniambia anataka kukojoa.
Alibeba time ulikuwa umeenda kupeleka sister yako boarding.
Kupeleka mtoto shule. Kuambiwa na mtoto anataka kukojoa, si sasa ni mimi nishukishe mtoto asikojolee mtu wa motorbike, akojoe chini. He, mtoto kwenda kukojoa. Mtoto ananiambia mama, makojo yangu itoki, sijui nasikia uchungu, sijui nini. Hapo hapo nikaona niangalie mtoto shida yake, shida ya huyu mtoto ni nini. Kuangalia, unaona sehemu yote ya uzazi ya mtoto imefungana yote. Mahali makojo inatokea, makojo inatoka ni kama unaona uko na kamnyore hii yenye ilikuwanga ya sukari kitambo, utoboe, uweke maji alafu utoboe kashimo alafu uanze kuifinya hivi ndio itoke maji venye iwe inarukaruka, hivyo ndivyo alikuwa anakojoa. Nikamuuliza ni nini ulifanya, ati ni baba aliniekanga kitu ilikuwa ya, ati aliniekanga kitu kilikuwa kikubwa nikasikianga uchungu, alafu akarudi akanieka ingine ilikuwanga inakaa maji nikaacha kusikia uchungu.
Okay.
Nikamuuliza kani, sasa mimi nikaambia mtu wa motorbike kwanza nirudishe huko, nijue ni nini hii yenye iliwekwa mtoto. Kurudi huko mama yake aliniambia ati unadhani sisi ni wajinga, ndio maana tumekupea mtoto, enda hata wewe kama ni kuzika unazika uzike, huyo hatawahi kuzaa. Mimi natakanga akuwe sister wa kanisa ya Catholic. Na yeye huyu sasa huyu bwanangu akaniambia ati kama nadhani namtupa yeye alafu niende na huyu mtoto aende akuwe mtoto mkubwa aolewe anizae familia yangu iendelee kugrow, hakuna mahali inaenda, yangu imeishia hapo. Ati hata huyu mkubwa atang'ang'ana venye atang'ang'ana juu chini, akuje hata yeye amfanyie hivyo. Mimi niliona sitaki mabishano, mtoto wangu ndo ako na uchungu, nikachukua tena motorbike nikapanda gari nikaenda mpaka Nakuru.
Mkubwa mwenye
Kwenda Nakuru, daktari mwenye alikuwa huko wa kupiga hizo picha aliniambia lazima huyu picha ipigwe kutoka na huku ndani ya yuko. Alafu tena nikasikia tena hiyo picha kwanza nilipe, alafu nikuje kesho. Nikaona nikilipa alikuja kesho, leo ndo nitalala wapi? Nikaona wacha hapana, acha nilipande gari nitemke mpaka district. Nikaenda mpaka district. Kwenda district tena huyo naye alikuwa ameenda leave, nikaambiwa niende Nairobi Women ama niende Kenyatta. Mimi nilienda Nairobi Women. Kwenda Nairobi Women nako nikaambiwa hii picha inahitaji thao na huyu mtoto lazima afanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Mimi sikuwa na anything kwa mfuko, so ilibidi nirudi na mtoto kwa nyumba akiwa mgonjwa tu hivyo. Mimi kurudi na mtoto kwa nyumba tu hivyo, ndivyo nilienda nikaambia wamama wawili watatu shida yenye mtoto wangu ako nao, wakanielekeza mahali kuna watu huwa wanapeananga maroni. Nikaenda nikapeangwa, wakanisimamia wakuwa mama watatu nipewe, juu mimi sikuwa naenda hiyo nini hiyo kikundi yao, so ilibidi nichukue ni kama wananichukulia mimi, unaona. Nikapeangwa zikuwe 20,000. Nikapeleka mtoto wangu hospitali, mtoto akaenda akatibiwa na mtoto akakuwa sawa. Sasa venye branda daktari alifanya, nikaona hata afadhali nihepe ama nihame. Daktari aliniekea mtoto ka kitu kalikuwa kanakaa kama kaina kakando hivi ka white, ati ako kakitu ako kashimo kasijifunge tena, juu kakijifunga tena. Alafu sasa venye wanakatakata kule ndani venye alikuwa amechomeka na super glue, ananiambia huyu mtoto wako alikuwa amelipiwa, ndio maana aliyeko hii super glue na hii super glue ikafanya vibaya ikachoma kabisa. So mtoto alikuwa amechomeka kutoka juu mpaka huko ndani, akaenda akararuliwa na akawekwa kitu ndio asifungane tena. So mimi ilibidi nihame venye nilitoka huko na huko hosi na mtoto, ilibidi nihame. Na ni kwanza nilitoka hosi venye daktari aliona ni ukweli alikuwa amelipiwa, nikaambiwa niende polisi, niende nistaki. Mimi nikaenda nikashtaki na nikaenda na ubi home. Nikaenda nikahama, nikatoka sasa mahali nilikuwa naishi Naivasha, nikarudi sasa flyover mahali kunaitwa Wakimbo. Kurudi kule sasa, unaona nilienda kale kanyumba kenye madhe alikuwanga anaishi, na ujui nyumba bado ilikuwa ya nyumba ya kurent, so ilibidi kwanza nilipe, alafu sasa ndio nianze kufocus huku kazi yenye nitakuwa nafanya. Mimi nikaanza sasa vibarua za kuna kuanga na kazi ya kulima, kuchota mura hizi mchanga za mbao hivyo. Sasa kazi kaa hizo ndizo zinakuanga huko. Si mimi sasa nikaanza kung'ang'ana na maisha. Mtoto akapona, mtoto atashapona. Sasa nataka kupeleka huyu mtoto shule, na kuna mwingine sasa alikuwa sister yangu, sasa bado walika yake bado walikuwa walika moja. Nikachukua huyo mtoto na yeye nikampeleka shule. Tukaanza kung'ang'ana na maisha, tukapelekana nayo. Huyu mtoto mwingine mwenye alikuwa standard 8 akafika na yeye anataka kuenda junior, anataka kuenda secondary.
Mimi sasa ndio huyu mimi nikaanza kutafuta usaidizi venye ataenda, mtoto akaingia secondary. Mimi wakati tu nilimaliza kuingisha mtoto secondary na mashida zote zenye nilikuwa nazo, nilikuwa na kitu kaa 3 months sikuwa nimelipa hiyo nyumba yenye madhe alikuwanga anaishi.
Mm. Mm.
Na nilikuwa na loan ya wenyewe nilichukuanga ndio nipeleke mtoto hospitali, na kazi hakuna, hata kama nilikuwa nimelipa twice na kazi hakuna.
Mm. Mm.
Mimi kwa wakati nilienda siku yenye nilipata kazi nikaenda nikirudi, mimi nilipatanga watoto wangu kwa bafu.
Mm. Mm.
Nilipatanga watoto wangu kwa bafu.
Kwa basi au kwa bafu?
Na bafu kwa bafu, na kulikuwa na tumvua utu tudogo tudogo, sasa walikuwa wamejikinga mvua hapo.
Mm.
Nikawauliza ni nini mnafanya kwa bafu? Wakaniambia mama, natuuliza tunafanya nini kwa bafu na nyumba ilishafungwa. Na hapo nje kuna moto ilikuwa imewashwa, although ilikuwa inakaa ni kama ni kupoa inapoa. Sasa nikawauliza na ni nini mlikuwa mnachoma hapa?
Mm.
Wakaniambia ni vitu zetu zimechomwa hapo. Nikamuuliza na nani? Akaniambia sijui na landlord sijui nini. Kwenda kuangalia kwa nyumba nikapata hakuna vitu, yani hakukuwa na vitu kama vitanda, mattress, blanketi, viti, kaba na TV zote hizo hakukuanga.
Mm. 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 Mm.
Sasa vitu zenye niliona zilikuwa zimechomwa hapo ni kama vile manguo zangu za manguo za watoto, manguo zangu, madocument zenye zilikuwa kwa hiyo nyumba, mpaka picha ya mamu walichomeanga hapo hapo tu.
Mm. Mm.
Yaani mimi nilichomewa nikachomoa mpaka birth certificate za watoto.
Nani alichoma?
Mimi kukuja kuchunguza nani alichoma juu nilienda kwa caretaker. Caretaker aliniambia kulikuja wamama watatu.
Mm.
Wanadai walikusaidia kupata loan na pesa yangu pia nikashikiliana na wao wakauza, na bado hata pesa hazijatosha, so ununue zingine tukuje tuchukue.
Mm. Mm. Mm.
Enyewe hiyo pesa
Walikupeanga pesa ngapi?
nilikuwanga nimepewa 20K na nilikuwa na miezi 3 na nilikuwa na miezi 3 ya nyumba na nilikuwa nalipa per month 2500 ya nyumba.
Mm. Ya loan. Mm.
Miezi 3 silikuwa 7,500.
7,500.
Hizo vitu hata kama wangeuza pesa mingi hazingefikisha 12,000. So yani walikaa ni kama madharau sijui nini, lakini unajua sana na mimi sijui singeenda ati niende nikastaki mtu nilichukua. Unajua ni mimi nilichukua, unajua ni mimi nilisign, so ilibidi ninyamaze.
Mm. Mm.
Nikapigianga tena mabeshte zangu simu, kuko kunakaa hiyo siku kwanza tulilalanga lodging na hao watoto, kunaenda kunaenda kunaenda.
Mm.
Wakaniambia hapana, omba iteremka na huku kwenye ulikuwanga unakaa. Hiyo mambo yote yenye ulifanyika ilishaisha. Wewe uteremke na huku chini, uanzie maisha na wapi? Na huku. So mimi ilibidi niteremke Naivasha tena. Nikaenda nikahostiwa na mama kama kitu kama miezi 2 hivi ndivyo nilihostiwa, alinihost kwake.
Mm.
Bwanake naye akakasirika, anakaa nikaa anataka kunifukuza, nikamwambia hata usinifukuze, naenda kesho. Huyu mama tulikuwa tunaenda tukienda kibarua, pesa yake na yangu ananipatia, yeye anakuja anashughulikia watoto sasa wakiwa wote.
Mm. Mm.
Sasa pesa yenye nilipata ikafika dhao, tulienda tukatafuta kanyumba, hata kama hatukuwa na kitu, tukatafuta manguo zenye zilikuwa zimeraruka rarukanga kwake, tukaenda tukatandika huko chini, tukaanza sisi kulalanga, sababu bora tuondokee huyu bwanake.
Mm. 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 Mm.
Sisi tukaenda hivyo. Nikaendanga nikakuta ule landlord mwenye alikuwanga mwenye nyumba yangu yenye nilikuwa naishi huko na bwanangu juu hapana, hizo huko kwenye zilichomeka hizo zilikuwanga za mamangu, mimi sikuwanga nimebeba kitu kutoka kwangu kupeleka kule.
Mm. Kwenye nyumba vitu zilichomeka. Mm. Oh, okay.
Sasa kwenye nilikuwanga naishi Naivasha huko, sasa ndio nilikuwa naenda kutafuta huyo landlord juu wenyewe hata kama nilikuwa na deni, nilikuwanga na deni ya mwezi moja huko kwake, nione kama atanipea kitu kimoja juu obvious kama alitoa akaeka kwa store, hizo vitu anaweza nisaidia nazo na zinisaidie.
Mm. Mm. Mm.
So nikaenda nikapijua, alikuwa mama mzuri, nilikuwa ploti yake nilikuwa nimekaa sana.
Mm.
Akaniambia hata nisisikie nikiwa na shida, niende nichukue vitu zangu atanipatia zikiwa zote za nyumba.
Mm.
Mimi nikaziendea.
Mm.
Kutoka wakati huo mpaka saa hii nakaa na hizo vitu. Sasa lakini shida mahali ilikuja ikaangukia, shida ilikuja ikaangukia hapa. Unajua sasa watoto wote venye naendelea tu kustruggle na wao wanaendelea kukua.
Mm. Mm.
Huyu mtoto wangu, hao watoto wawili, kabradha kangu na kasichana kangu na kabradha kangu tu tudogo, tuwote tuko grade 1.
Mm. Mm.
Tuwote tuwili sasa hivi nimetusomesha nursery, tuko grade 1.
Mm.
Yaani niseme sina mtoto wa nursery kwa nyumba, tuwote tuko grade 1.
Mm.
Shida yenye iko ni Januari yenye nilitokanga kule wakati vitu zangu zilichomangwa nikateremka huku Huku Naivasha, ndio nichukue watoto nipeleke shule, mwalimu alikataa kuwachukua.
Mm. Mm. Mm.
Ati kwa sababu mimi sina pesa ya kuwachukua, na kila mtoto nilikuwa nalipishwa 6,300.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikifanyia watoto wote wakiwa watoto sita hesabu juu huyo secondary nilitoa, nikifanyia watoto wote hesabu, hao watoto walikuwa wanahitaji 47,000 na mimi sikuwa na hata 1,000 sikuwa.
Mm. Mm.
Ikabidi niteremke kwa education niende nikawaambia at least wanisaidie venye hao watoto wataingia shule. Nilitiwa ule mwalimu akaniambia ninunulie watoto vitabu waende shule, lakini nisiende mkono mtupu, hata kama ni kitu kidogo nipeleke, alafu niishi nirudingi kupeleka.
Mm. Mm.
Kurudingi kupeleka. Mimi nilienda nikapelekea huyu mwalimu 2,000 akachukua watoto.
Mm.
Kutoka hiyo siku mpaka wa leo ni kudanganya Mungu anione, mimi sijawahi mpelekea pesa yoyote.
Mm.
Anafukuzanga, alikuwa anafukuza, akifukuza watoto wanakaa siku mbili ya tatu wanaenda, wanasoma wiki moja wanafukuzwa, tena hiyo siku ingine wanaenda. Unaona ni kama huyo mtoto amesoma tamu mzima, tena ile tamu ingine tena wanaenda hivyo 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 hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Nikimfanyia hesabu mwalimu pesa yenye alikuwa anadai ya hao watoto za shule, hiyo yenyewe ilikuwa ngumu sana kwangu kuipata, na unajua unajipatanga saa zingine uko na pesa ya kununua chakula, huna ya kulipa shule, huna ya kununua kitu kama nguo, hata rent saa zingine unajipata yenyewe inakushinda.
Mm. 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 Mm.
Juu hawa watoto kuwapea chakula ati ndio usemekane umewapea chakula washibe. Mimi kwangu kwa nyumba napikanga kilo 3 ya unga ya ugali.
Mm.
Na si ati nimepika ati wote sasa sahii watoto ni watoto saba.
Mm. Uko na watoto wangapi wote kwa jumla? Plus sisters wako.
Wote, wako wote wangu na sister wangu ni watatu.
Wako ni wangapi wenye umezaa? Watatu.
Na sasa hao siblings ni wanne.
Siblings ni wanne. Ah, okay.
Sasa tuko wote tuko saba. Sasa hiyo mimi siko hapo katikati. So mimi naweza kula kwa jirani, hao watoto wote ni saba.
Mm. Mm.
Ukipikia watoto hiyo kilo 3 ya ugali, sasa tu umepika washibe, hapana, na kesho watashinda njaa.
Mm.
So lazima upike zikiwa kilo 4 ndio hao watoto wapate ugali kidogo kidogo ya kubeba.
Mm.
Niambie za renti ndizo utatoa wapi? Na kibarua ni 300.
Mm.
Za shule nazo ndizo zitatoka wapi?
Mm.
Ya nguo unapata mtoto amerarua mpaka uniform na huna choice.
Mm. Mm.
Mpaka sahii wako kwa nyumba.
Mm. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kibarua, nikiitwa kazi kibarua naenda, ya shamba, kufua nguo, nikiitwa hata kwa hiyo bar niende nishinde leo, nilipwe hiyo 300, mimi niko sawa, hiyo ndio kazi yenye nafanya.
Mm. Mm. Mm.
Na si ati ni kila siku unaendanga ninakosa.
Mm. Mm. Pole Naomi. Ningependa kujua huyu mume wako ambaye alilala na mtoto wako yuko wapi?
By the way hata nimesahau. Unaona wakati nilipatanga vitu zangu zimechomwa za nyumba, ndio nitoke Kinangop niteremke Naivasha, ndio mamake alinipigianga simu.
Mm. Mm. Mm.
Akaniulizanga ati kama mimi siendi mazishi. Nikamuulizanga naenda mazishi ya nani?
Mm.
Akaniambia ati bwana wangu alikufa, nimpelekea watoto waende wakazike baba yao.
Mm. Mm.
Hii kwanza nikakuwa concerned sana, nikamuuliza na aliuawa na nini?
Mm.
Akaniambia ati alichapwa na watu, ati kwanza hebu sikia kwanza madharau. Ati alichapwa na watu na nikichunguza sana naona hao watu wewe ndio uliwatuma wafanye revenge.
Hey.
Nikamuuliza na kwani wakidai walikuwa wanadai alifanya nini?
Mm.
Ati sijui tena alirape mtoto sijui wa nani, alirape mtoto wa jirani hapo, unaona?
Uko ushago?
Sasa mama yake anajaribu ni kama anamfunia kumfunafunikia.
Mm.
Sasa lakini venye aliniambia ati anaona ni kama mimi ndio nimetumana aende auawe, aliniuma. Mpaka nikamwambia madhe, hata wewe unaona venye mlinifanyia mtoto wangu mlikuwa mmefurahia, hata wewe zika wako ukuwa umefurahia na usinipe stress.
Mm.
Kakaa hivyo. Mimi kutoka wakati huo mimi hata saa hii sijaiongea na yeye tena. Kitu ingine tena naombanga sana sana. Mimi natakanga sana sana kujua watu wenye waliuanga mama ni kina nani, kwa sababu huyu msichana mwenye alishikangwa aliachiliangwa.
Mm.
Aliachiliangwa na mimi ninamuonanga, na mimi si ati ninamuonanga ati tuongee na yeye kanini. Nikimuona tu hivyo kwanza nasikianga roho yangu imechafuka vibaya sana, naendanga mahali mbali sana.
Mm.
Tusijaribu tukutane na yeye, juu tukikutana na yeye kutakuwa na mambo zingine yenye si mzuri.
Mm.
Mimi naweza sana sana taka kujua hao wenye walimuua ni kina nani.
Mm. Mm.
Sijawahi jua na hakuna kitu nishaiambiwa.
Mm.
Hata simu yenye niliambiwa nitapigwa, hakuna simu mimi nishaipigiwa. Hata saa hii nimeishi tu kungojea.
Mm. Mm. Kwa hivyo bwanako alikufa, yani aliuliwa juu ya kurape mtoto. Kwa hivyo ilikuwa tabia yake.
Nika ilikuwa tabia yake. Lakini kutoka venye tulikuwa tunakaa na yeye, mimi sikuonanga Akirepingi wengine, lakini venye tuliachana akaenda akarape huyu, nikaa aliingiwa na kiroho kingine kia kurape watoto wa wenyewe.
Mm. Na nikuulize, huyu mtoto sasa yuko miaka ngapi mwenye alirepiwa?
Sahii ako miaka 8. In fact, anajua tu ukimuuliza vizuri kwanza anakuelezeanga vizuri kabisa.
Anajua hiyo story? Mm. Anajua what happened.
Kila kitu anajua, hata daktari alikuwa anamwambia kila. Alafu unajua mtoto alikuwa ameanza kuongea akiwa na mwaka. So mtoto akiwa na hiyo miaka 3, daktari akimuuliza alikuwa anaongea vizuri sana.
Mm. Mm.
Nilifanyiwa hivi na hivi na hivi. Na nikiambia shushu, shushu ananiambia ni uongo.
Kwa hivyo alikaa huko muda gani na huyu shosho?
Mwezi, alikaa huko mwezi. Kitambo nimpate, alikuwa amemaliza mwezi.
Hiyo kitendo inakaa ilifanyika, alimrepia huku penye mlikuwa mnaishi ni aende naye ushago ama alimrepia ushago?
Alimrepia huko.
Mm.
Alimrepia huko juu. Huku kwenye tulikuwa tunakaa naye venye alichukua mtoto, hakusimama hata kidogo, alienda direct mpaka huko.
Mm.
Na wakati alienda huko mamake alinipigianga simu akaniambia ati nimpelekee huyu mtoto mwingine mkubwa na manguo zake, naonekana nimeshindwa na kulea.
Mm. Mama. Kwa hivyo mama alijua kwamba kijana yake amerape mtoto.
Huyo mama alikuwa anajua kila kitu. Si ati huyo mama hata si ati hata ni siri. Huyo mama alikuwa anajua kila kitu. Kama hakuwa anajua, mbona alikuwa ananiambia anatakanga huyu mtoto akuwe sister wa kanisa ya Catholic wenye hawazaangi?
Mm.
Si alikuwa anajua.
Mm.
Huyo mama alikuwa anajua.
We. Na huyo bwanako alikuwa na uhusiano gani na mtoto pale nyumbani?
By the way hata ndo maana alimrepingi haraka hivyo juu mtoto alikuwa rafiki yake baba.
Walikuwa na relate aje?
Hata sahii ukimwambia ubaya wa babake yeye haonangi, anaonanga tu hiyo kitu yenye alimwekanga akasikia uchungu. Yeye haonangi. Umwambie ubaya wa babake yeye haonangi.
Alikuwa anampenda.
Alikuwa anampenda sana wote mpaka huyo mkubwa. Yeye unaonanga saa zingine hata mtoto akitamani kukaa na huyo baba yake tu, mimi nawaangalianga tu. Unajua mtoto na ujinga wake.
Mm.
Sikuwahi ona siku moja hawa watoto wakiwa wamekosana na baba yao ati sijui ni hivyo. Walikuwa wanapendana tu sana.
Unaweza ambiaje wazazi?
Kwanza sana sana. Lakini wacha nisiseme ati ni careless, juu si careless nilikuwa nayo, nilikuwa shughuli za mtoto kwa huyu kwa ule mwingine. Lakini wale wazazi kwanza sana sana huwa mnaachana na bwanako, unamwachia watoto, especially wa kike.
Mm.
Unakuanga umeacha watoto wako kwa shetani ukisemanga ni bwanako umeachia watoto.
Mm.
Mtu achunge mtoto wake. Usiwahi kuja kulia siku moja ya masiku usemange heri ningejua na ni yenye haiwezi kukusaidia.
Mm.
Juu saa hiyo ndio saa hii huwanga na regret. Na si ati na regretingi ati nilimuachia. Mimi niliacha watoto kwa nyumba, niende nisaidie ule mwingine, nisaidie ule mwingine, nikuje sasa niendelee kutegemea kusaidia hao wengine, nikapata sasa na mimi nishatendwa.
Mm. Mm. Lakini mbona aliamua tu kubeba huyu na watoto wake si walikuwa wawili? Aliamua tu kubeba huyu mdogo. Huyu ndiye alikuwa mkubwa hiyo time.
Si alikuwa mdogo. Ule mwenye alikuwa mdogo nilikuwa na yeye kwa mgongo.
Oh.
Sasa huyu mwenye alikuwa katikati, huyu sasa ndiye alikuwa second born.
Mm.
Sasa nikisema mimi pangu ndiye alikuwa second born wangu.
Mm. Oh, okay. Mm.
Lakini yeye akidai, yeye anadai ni first born wake na ndiye ameita mama yake, so ndiye alibeba.
Mm. Mm. Mm.
Kaacha first born wangu.
Na pia kuna kitu umetaja kwamba after umetoka kuzika mama yako, ukakuja na dada zako, your siblings. Akauliza mmoja, unataka kwenda
Ati anataka kuenda kutembelea mamake.
kutembelea mama yako.
Aliulizwa huyo msichana mwenye ni mkubwa sahii ako secondary, huyo ndiye aliulizwa hiyo swali.
Mm. Mm.
Sister yangu akalia, lakini ilibidi mahali nikamuongelesha, nikamwambia venye mama alienda sahii hakuna kitu yenye hatuwezi patana nayo, hata utambua. Hata kuna wakati alikuja akawaambia hapo ati kuna huyu sister, kuna mwingine mdogo wake, akamwambia ati tunataka kukula, akamwambia aende kaburini akafufue mama yake, aende amnunulie chakula.
Mm. Mm.
Huyu na yeye huyu aka katoto kengine na ka brother kangu kadogo kakamkimbililia hapo, alikuwa anambeba mandizi na akachukua mandizi apewe mtoto, mtoto kuenda kuchukua, akaanza kuambia mtoto anatingika kama umbwa, ati sisi tunakuanga familia inakaa nikaa imetusiwa, wazazi wetu wanakufianga kwa barabara kama maumbwa, sijui.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndipo tulifikirishananga na yeye, nikamwambia wewe nenda kwenu, wacha mimi nibaki kwetu, nipambane na mashida zangu.
Mm. Mm. Baba yako alikuja akapona.
Babangu hakuja kupona mpaka wa leo venye tunaongea na wewe hivyo.
Mm.
Mimi sikuwahi jua hata mahali anakuanga ni wapi. Mimi sijawahi jua na hata sijai enda kutafuta.
Mhm. Mm. Na watu wa kwao bado hakuna uhusiano.
Unajua watu kwa kina babangu najua mmoja tu.
Mm.
Na huyu mtu nilimuonanga nikiwa mtoto wa miaka 8.
Mm.
Kuna wakati nilikuwanga nimelazwa hospitali Nakuru na huyo babangu mdogo huyo alikuwanga anakuja huko kuniangalia.
Mm. Mm.
Venye tulitokanga naye hospitali huko nikaenda nikarudingi nyumbani, mimi huyo babangu mdogo sijai, lakini nasikia anaishingi Moro.
Mm. Mm.
Sasa mimi si contact kwake, mimi sijui yani, alafu na yeye pia hatutafutangi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona hata mazishi ya mama hakujuanga, hata mambo sijui na brother yake mimi sijui kaa anajuanga, juu kaa anakuanga ananijua, si wangekuanga wananitafuta.
Mm. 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 Mm.
Mimi sasa hiyo mimi nashindangwa nitaanza wapi?
Mm. Na Naomi, hiyo familia ambayo ulikuwa umeolewa wakarep mtoto wako, unasikia walisema mtoto hatawaiza, yaani kuna maneno ambayo yalitamkwa juu ya huyo mtoto. Labda uhisi kwamba inamuaffect psychologically ama itakuja kumsumbua baadaye. Kuna kitu ambacho umeshughulikia?
Mtoto hakuja affectiwa, yani tuseme hatawahi zaa venye walisema.
Mm. Yeah.
Hapana. Mimi pangu, mimi najua kuzaa atakuja kuzaa.
Mm.
Unajua kwa nini hao watu walikuwa wanasema huyu mtoto hatakuja kuzaa?
Mm.
Kwa sababu tayari wameshamweka super glue, atazaa na nini?
Mm. Lakini saa yako sawa.
Venye inaendelea kukua atazaa na nini?
Mm.
Sasa hiyo si ndio walikuwa wanadai hatawahi zaa.
Mm.
Lakini si alitibiwa na daktari.
Mm.
Kwanza daktari walimpiga picha wakaniambia mpaka uterus ya mtoto iko sawa, mbona asizae?
Mm. Mm.
Mimi yako sawa, lakini tena Mungu wenye tunaombanga, hai ananga shida ya masikio.
Mm.
Huyu mwingine akikutendea vibaya, Mungu anafungulia masikio na mambo yako inakaa ikiwa mzuri.
Mm.
Mimi wangu atazaa.
Mm. Sahii hana shida ya kuenda choo nini.
Hapana, hapana. Imagine kako fiti tu, kako sawa kabisa.
Mm. Mm. Lakini labda akiwa mkubwa atahitaji guiding and counseling, aongeleshwe.
Sasa unaona sasa wakati kaa huo sasa ukifika apajipata yako na, lakini ujue venye ako mdogo hivi anaweza enda akisahaulingi nisipomkumbusha, unajua hivyo.
Eh. Mm, mm,
Alafu venye nitaenda nikimuongeleshanga ataenda asahau, unaona.
mm, mm.
Sasa akienda akuwe mkubwa hata anaweza kosa kuwa anamhitaji, unaona.
Ni kweli.
Ama nikiona anamhitaji naweza mtafutia hata mama. Unajua mimi niko kama mzazi, kuna kitu naweza shindwa kuambia mtoto wangu, nimtafutie mtu mwingine nimwambie niambililie hivi so and so kulikuwa kumeenda hivi na hivi na hivi.
Mm, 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 mm,
Itakuwa tu ni sawa, lakini mimi najua tu kwa mapenzi yake Mungu ata succeed.
mm. Amen. Uliolewa tena?
Hapana.
Mm,
Sasa kwanza saa hii wacha nikuambie, hata ni juzi nilikuwa nachekesha mama wengine kwa shamba mahali tulikuwa.
mm,
Mimi saa hii hata nikiweza pata mwanaume hivi anajikuna hivi, pesa zinamwagika chini, wacha nikule mchanga nilale.
mm, mm, mm.
Sitaki.
Uko na miaka ngapi?
Saa hii na turn 30, 35.
Mm. Mtoto mkubwa ana miaka ngapi?
Hata sijafikisha. Wangu hapana 14.
14. Mm. Unasema mambo ya wanaume hutaki.
Ah, sitaki. Wanaume ni watoto tu peke yake na kulea uko peke yako.
Mm. Oh, sawa Naomi. Basi peana ujumbe wako wa mwisho, zungumza na ile familia ambayo walitenda kile kitendo kwa mtoto wako, zungumza na yule msichana ambaye alihusika kwa kifo cha mama yako tunapomaliza.
Mimi huyu msichana mwenye kwanza alifanya hivyo juu huyu kwanza ndio ananiumanga sana. Ajue siku ya masiku juu najua hata yeye mwenyewe ako na watoto na niliwaona hao watoto wake.
Mm,
Venye alifanya, aombe Mungu sana juu hata yeye anaweza jipata hata yeye amefanyiwa hivyo na watoto wa rika yake kama hao watoto.
mm,
Na mwenye venye najuanga haswa ni nani walifanyanga hivyo, naweza penda sana sana aende awatoe at least hata mamangu apate haki. Na hao wenye walinifanyia huyu kwanza sana, wacha niache kwanza kusema ati hao wenye walifanyanga juu mzee ndiye alifanyanga hivyo na yeye alipatanga kichapo chake na akaenda hivyo. Na mathe na yeye akafanya tu hivyo. Kitu tu nisikie tu uchungu. Mimi kusema naweza sema kumsamehea, nilimsamehea kitu yenye nitafanya, sitawahi toa hiyo mambo yote kwa roho yangu na kwa fikiria zangu, hata siku yenye tutawahi kutana na yeye, mi bora tu asiwahi niongelesha juu kwa by the way anaweza niongelesha kutoke tu vita ingine itakuwa mbaya sana.
mm, mm, mm,
Naweza sema hivi, kusamehea mtu ni kutoka kwa roho yako.
mm,
Lakini juu mimi nilimsamehea na mdomo, wenyewe kwa roho yangu sijai msamehea, si uongo.
Mm. Mm.
Nitawasamehea wote wakati nitaona Mungu amenitendea haki.
Mm. Haki gani? Kwa mtoto ama
Kwa mtoto, kwa wote, nione.
kwa mtoto nataka haki gani?
Unaona hiyo maneno yenye mathe aliongea hivyo, ati si hata yeye ako na wasichana, nitendewe haki hapo hata kati hiyo hao watoto wasichana hapo.
Mm. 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 Alright. Naomi, sema namba yako ya simu, mtu akitaka kupata atakupata wapi?
Namba yangu ya simu ni 0703 534319.
Mm. Mm.
Na mtu akitaka kunipata saa hii mimi niko Naivasha.
Mhm. Jina ni nani?
Jina inaitanga Naomi Nding'uri.
Inaleta nani? Okay. Wow. Asante sana Naomi kwa muda wako na pia pole kwa yale ambayo ulipitia, lakini natumai kwamba uliweza kuheal.
Hata kaa si sana, at least huwa najaribu.
Mm. Ya mtoto uliheal, ya mama ndio bado, Juni 2020.
Bado. Ni bado juu nikikaa tu hivi peke yangu, ni kwanza sana sana nikiona nikiwa na shida fulani naonanga tu mama yangu, naanza tu kulia peke yangu, naona kama wangefanya hivyo, hii mambo yote ningekuwa nayo ingekuwa inanikuta.
Mm. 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 Mm.
So ni ngumu sana kusamehea mtu.
Mm. Lakini usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hivyo asante sana kwa muda wako. Lea watoto vizuri, waeke vizuri kwa njia ya Mungu kama inawezekana. Mimi nimesema asante kwa muda wako, na to our audience, thank you so much for tuning in. I have been talking to Naomi. This has been her story, and I believe it will take you somewhere. It will encourage somebody. Stay tuned for more stories to come. Bye bye.